Kwanza ni kushukuru ndugu zangu wa Spoti TV leo kwa kunifikia mimi kama shabiki mwanachama wa klabu ya Yanga. Nafikiri taarifa imetoka kwa wazi sana. Kila Mtanzania, kila mwana Yanga, kila mdau wa mpira amefanikiwa kabisa kuiona ile taarifa. Taarifa imekaa kwenye nyanja tofauti. Wapo wanaamini ulikuwa ni wakati sahihi wa Mwalimu Said Romafiki kuondoka, na wapo walioamini haikuwa sahihi kwa mwalimu kuondoka, na vile vile pia kuna wanaoamini kwamba mbinu za mwalimu haziwezi zikatufikisha sisi kwenye nchi ya ahadi. Lakini kuna watu wanaamini inawezekana ndani ya uongozi chini ya Engineer Hersi kuna shida. Haya yote ni maoni ambayo ndugu zangu wa Spoti TV mnapaswa kuyachukua na kuishi nayo kwenye tasnia yenu. Lakini binafsi mimi nimeupongeza sana uongozi. Nimeupongeza kwa namna moja ama mbili uongozi. Unajua kuna nyakati lazima tuwe wa kweli. Kuna nyakati lazima tuelewe hivi sasa mpira umekuwa sana nchini Tanzania. Lakini vile vile tunapaswa kutambua kama mashabiki na wanachama, sasa hivi mitandao ya kijamii inafanya kazi kwa kiasi kikubwa sana. Zamani ilikuwa ni rahisi sana mtu kuja kumwadisia jambo ukamwaminisha ambao hajaliona. Miaka ya nyuma tulikuwa tunasikiza mpira kupitia chombo cha redio. Lakini kama nilivyokushukuru ndugu zangu wa Spoti TV, nimewashukuru sana ndugu zetu wa Azam TV. Azam Media wamefanya kazi kubwa sana. Leo tunaona namna gani mpira unachezwa. Leo tunaona namna gani wawekezaji wameonyesha thamani kwenye vilabu vya Yanga na Simba. Kwangu mimi sikuwahi kukubaliana na Mwalimu Said Romafiki. Niwe mkweli, siwezi kuficha hisia zangu hilo. Ni mwalimu ambaye sikuwa anatambulishwa. Niliamini kabisa namba zake hazimruhusu kuifundisha Yanga. Ni mwalimu ambaye huko alipotoka hakupata matokeo ya alama chanya, ikimaanisha ushindi. Amekuja na takwimu za mechi 6, amefungwa 4, amepata suluhu 2. Tafsiri sahihi ni nini? Tafsiri sahihi ni kwamba amekuja kwenye klabu ambayo akipata suluhu ni changamoto. Amekuja kwenye klabu ambayo last season imecheza hatua ya robo final CAF Champions League. Lakini amekuja klabu ambayo msimu uliopita tumekuwa mabingwa wa nchi, nikimaanisha NBC. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji mwalimu mwenye zaidi ya vision kututoa tulipo na kutupeleka tunapokwenda zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikaungana kwa asilimia kumuunga mkono Engineer Hersi kwa kumuondoa mwalimu. Why? Kwa sababu tumetolewa kwenye CAF Champions League. Na ni kawaida dunia nzima muhanga wa kwanza kwenye lawama timu anakuwa ni mwalimu. Dunia nzima. Leo hii usikii baadhi ya wanachama wa Manchester City au mashabiki wakilaumu uongozi. Walamlaumu Guardiola licha makubwa aliyowafanyia. Ni kawaida. Sijui umeelewa? Lakini itafikia wakati lazima tukubali kwamba kuna nyakati engineer naye atakubali kubeba lawama. Itafikia wakati lazima engineer watu wamwataki kwa namna moja ama nyingine. Na mfano mzuri upo, wakati Manchester United inaanza kufanya vibaya, uongozi ulikuwa hauguswi. Sawa? Lakini kadri maji yanavyozidi kuzidiwa na unga, watu wameenda kuwataki uongozi. Kwa hiyo mimi nalitarajia kuna siku na saa lazima tutakuja kubali kubadili mawazo ya Engineer Hersi. Halipukiki. Ndio maisha ya mpira, yani maisha ya mpira whatever umefanya kitu gani chenye impact kubwa. Lakini kuna siku lazima ukubali kuwa mgongo wa watu kubeba lawama. Kwa sababu mpaka alipofika hivi sasa engineer hajafeli. Kuna watu wanaweza wakamtupia lawama kubwa sana, lakini sisi tulikaa almost 22 years bila kucheza hatua ya CAF Champions League kwenye group stage. Sijui unaelewa? Tukakaa zaidi ya miaka 23, 24 bila kucheza hatua ya robo final. Lakini chini ya Engineer Hersi amefanikiwa hilo. Kwa hiyo tuna sababu pia kumpongeza kwenye hili. Umeelewa? Lakini utakuwa mkweli, timu haiwezi ikawa ina mafanikio ya standard Kwa kuvuka tu hivi.
Lazima mabonde na milima yawepo.
Nafikiri unanielewa vizuri. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi kilichotokea kwamba Yanga kwenda kushindwa kufuzu hatua robo finali halikuwa jambo kubwa kwangu mimi. Kwa sababu tumeona leo hii tangu Arsenal icheze finali 2002, maybe 2002 2006 ya CAF Champions League, umeiona Arsenal tena ikicheza? Kwanza mashabiki wawe watulivu, wawe wapole. Lakini mimi pia lazima niwaambie mashabiki, mazingira ya ubingwa hivi sasa kwetu yamekaa vibaya. Yaani whatever kwamba kuna story, marefari, sijui nini, sijui nini, lakini lazima pia tukubali kwamba mazingira ya ubingwa yamekaa vibaya. Kwa sababu sio rahisi timu kuchange makocha watatu ndani ya mechi 16 alafu timu hiyo kachukua ubingwa.
Statement yako hii ya kusema kuchukua ubingwa si rahisi ndio inayopelekea labda Engineer Hersi kutafuta namna ya kuweza kulinusuru hili ama ni nini?
Naweza nikaungana na wewe, lakini pia naweza nikasema kimtazamo mdogo, kivuli cha Simba inawezekana pia kinamtesa sana Engineer Hersi. Ni mtu ambaye alitamani kufanya makubwa akiwa na consistency, lakini sasa anafikiria aliyekuwa juu ni mpinzani wake mkubwa ambaye ni Simba Sports Club. Si umeelewa? Lakini sasa atamfikiaje pale? Kuna baadhi ya wachezaji inasemekana hawaamini mbinu za mwalimu. Inasemekana kuna baadhi ya wachezaji hawaamini uwezo wa mwalimu Saidi. Unajua kuna nyakati nyingine, ndugu wangu wa Spoti TV, lazima ukubali kwenye timu kuna mchezaji mkubwa kuliko kocha. Unaona vizuri? Timu zote duniani ndivyo zilivyo. Hata ukija Tanzania msimu uliopita Chama alikuwa mkubwa kuliko Simba. Manchester United chini ya Cristiano Ronaldo, Ronaldo alipokumwambia Ten Hag, mimi nimefanya kila kitu kwenye mpira, wewe bado. Mashabiki mimi nafikiri wawe watulivu. Inawezekana tunatamani sana kwa mabingwa wa msimu huu.
Na ndio dhamira, Wanayanga wanataka furaha, Wanayanga wanataka waonekane wako mbele pale mpaka wanakamata ubingwa, lakini matumaini hayo hayapo. Je, hiki kinachofanyika ndo solution ya Engineer Hersi kutafuta furaha ya Wanayanga?
Nilikwambia Engineer Hersi kitu kinachomsumbua ni kivuli cha Simba. Kwa hiyo anahitaji kwanza kuwaridhisha wachezaji wake. Kama nilivyokunukuu mwanzo, kuna baadhi ya wachezaji wanaamini, inasemekana uwezo wa mwalimu hawaukubali. Na nikakupa mfano, duniani kila timu ina mchezaji mkubwa. Barcelona ilikuwa ina Messi, Madrid ilikuwa ina Ronaldo, Man United ilikuwa na kina Beckham. Na sio dhambi kiongozi kuwasikiliza wachezaji wake. Mimi naheshimu sana uwezo wa Ken Gold. Ni timu ambayo imefanya maingizo mapya kwenye dirisha dogo. Lakini for sure 100% hakuna timu yoyote wa kuifunga Yanga mpaka tunakutana tarehe 8. Wala pia hakuna timu nyingine yoyote itakayoifunga Simba mpaka tunakutana tarehe 8. Kwa hiyo mechi ya leo ya Ken Gold, Molin anatosha kabisa kuiongoza ile timu. Lakini hata sio Molin tu, hata ingetokea kwamba Engineer Hersi anampa jukumu Ally Kamwe kawe kocha dhidi ya Ken Gold, pia angepata matokeo. Si mwanangu? Sisi mchezo tunauwazia mkubwa ni mchezo wa Simba. Sisi tunaamini tutachukua ubingwa kama tutamfunga Simba. No excuse yoyote. Tukishindwa kumfunga Simba, ubingwa kwetu ni 40%. Kwa hao kina Ken Gold hao, hao kina Namungo sijui kina nani, kocha hata Shabani Kamwe aambiwe kuwa kocha pale,
Haya, mimi tu
timu inashinda. Wana haki ya kutulia, kwa sababu hawa mashabiki wengi wao waliamini kwamba Mwalimu Saidi hakuwa ni mrisi wa Mwalimu Gamondi.
Wengi waliamini, ingawa kuna watu walishindwa kuonyesha tu hisia zao. Na moja alichofanya uamini ni ile statistiki ya yule mwalimu. Anakuja huko alipotoka, michezo 6 akafungwa 4. Si umeelewa? Lakini sasa wana Yanga wanapaswa kuwa watulivu zaidi ya utulivu. Tupo kwenye pressure ndani ya uongozi. Tupo kwenye pressure ndani ya pitch. Lakini mpaka kwenye vijiwe kuna pressure kubwa. Leo hii ukipata kumsikia mtu wa Simba anazungumza kama vile ameshatangazwa kwa bingwa wa ligi kuu. Na hii pressure ndio inatuchanganya sisi kama mashabiki na wanachama. Na wakati mwingine hata viongozi wanasikia pressure ya Simba. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii sana kupitia Spoti TV. Niwaombe sana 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 mashabiki. Huu ndo wakati wa kuikumbatia timu. Huu ndo wakati wa kuisapoti kila idara timu. Tunakwenda leo KMC, mchezo muhimu, mchezo wa alama 3. Tunaamini tukishinda leo tunakwenda kileleni. Kuna baadhi ya story unazisikia. Sasa hivi maisha yetu imekuwa kama vile status ya WhatsApp. Unasikia wewe?
Masaa 24. Masaa 24 uko status, masaa 24 hauko status.
Sio, naelewa vizuri?
Ndio.
Yale maneno yanatuumiza, ingawa ni zihaka, ni utani, lakini yanatuumiza kutokana yana uhalisia. Tunashinda leo, kesho Simba anacheza saa 10 mpaka saa 12 Simba amerudi kwenye kilele. Ndio maana nawaambia mashabiki wa Yanga wawe watulivu zaidi ya kuwa utulivu mpaka Mwenyezi Mungu atufikishe tarehe 8 kuhakikisha tunakwenda kumpa Simba ubingwa, kuhakikisha tunakwenda kumvua Simba ubingwa wa ligi kuu. Si umeelewa? Kwa mashabiki wa Yanga kaeni na kutulia.